Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari au Zari Nation pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Tanasha bana amejikuta kwenye midomo ya Team Zari kulingana na tetesi ambazo zinasemekana kwa sasa kwamba Tanasha anatoka kimahusiano na msanii kutoka nchini Nigeria Omah Lay, na hii ilianza baada ya Tanasha Donna kutokea kuwa ametoka nchini Nigeria akaja Tanzania, akaja Kenya nyumbani kwao, lakini aliposti picha moja, baadaye Omah Lay akaja comment na kuweka emoji ya love. Pia Tanasha akawa amejibu kwa kuweka emoji ya love. Sasa watu wakasema kwamba itakuwa ni couple mpya in town kwa sababu hatujawahi kumuona hata siku moja Tanasha akiwa na ushikaji na Omah Lay. Mbona imekuwa ghafla sana? Watu wakasema kwamba lakini inawezekana pia ushikaji labda na wa muziki, kwa sababu Tanasha ni msanii, Omah Lay ni msanii, labda wamekutana na studio kule wakaombana mambo ya collab vitu kama vile, wakawa wamekuta wakatengeneza kitu. Sasa watu wakatafasiri kwenda huenda hawa watu ni wapenzi, lakini wanasema kwamba siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi raja. Baadaye tena kuja kuona juzi kati hapa Tanasha alikuwa kule Sudan, Juba. Baadaye akawa na Omah Lay akaja kuonekana location pia alikuwa kule Juba, na kuna post pia aliweza kupost akiwa na perform kule alipo kwenye event ambayo alikuwa Tanasha Donna Oketch kama msanii. Kwa hiyo Omah Lay alienda kuperform kule, lakini Tanasha aliapia kama vile special appearance. Watu ndio wakaconnect dots na kusema kwamba inasemekana wawili hawa ni wapenzi kwa sasa, inasemekana wawili hawa kuna kitu ambacho kinaendelea. Tukaona team Tanasha wakafurahia kabisa na kusema kwamba sasa hivi tumesha move on na tuna mpenzi mpya in town. Lakini sasa nikaanza nikawa nawaza labda tu Tanasha baada ya kuapia kule kama special appearance, Omah Lay naye akawa amepewa mwaliko, alikuwa ameenda kule kuperform, na kwa hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi yao kwamba ni huyu kaitwa kikazi na huyu kaitwa kikazi, kwa kila mtu alikuwa na issue zake. Lakini team Zari sasa wamekuja hapa wakaposti picha video tofauti tofauti za Omah Lay pamoja na mpenzi wake tofauti na Tanasha, na kuja kusema kwamba huyu Zari Nation akaposti video tofauti tofauti za Omah Lay akiwa na mpenzi wake na kusema kwamba mbona sielewi, shemeji yenu mbona nasikia huyu ndo demu wake au wameachana? Hebu njoni hapa jamani mnijuze. Dada kachola mpaka tatuu ya Omah Lay. Anasema kwamba sasa nyie, anataka kujua mbona mnasema kwamba Tanasha sivi yupo na Omah Lay wapi na wapi? Mbona inasemekana huyu ndo mpenzi wake na wanapendana, alafu mpaka dada kachola tatuu, alafu mnasema kwamba eti sasa hivi Omah Lay yuko na Tanasha Donna Oketch. Haelewi kabisa kinachoendelea. Sasa baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, kila mtu anatoa ushauri wake. Wengine anasema kwamba ni kweli walikuwa ni wapenzi, labda wengine wanasema kwamba watakuwa wanamegana tu kisela, mwisho wa siku kila mtu anapita njia yake. Wengine wanasema kwamba nani amesema huyo ameachwa? Maybe Omah Lay is just sampling this girl, kwamba nani kasema kwamba kaachwa, yule mwanamke kaachwa, kwamba anasema kwamba labda Omah Lay atakuwa anafanya tu kumchezea tu Tanasha Donna Oketch, lakini hawezi kuwa na mahusiano naye. Huyu mshikaji sisi tunamfahamu, akipenda kapenda. Umemjulia wapi? Wewe anaitwa kwamba anaitwa Chepsi 89, kwamba sisi mshikaji tunamfahamu, akipenda kapenda. Wewe ulimjulia wapi? Anasema kwamba wako, anasema kwamba wako mimi na mume wako mimi na danga. Sijui anamaanisha nini. Mume wako mimi na danga. Labda atakuwa amemjibu huyu. Anasema kwamba Omah Lay hawezi kudate na Tanasha. Kwanza mke wake ni mzuri kuliko hata huyo Tanasha wenu. Kwa hiyo mke kwa kutulia kabisa. Naona wivu tu. Kwani msimwombee tu mwenzenu, kama kapata kapata tu, mnasema okay, Mungu ambariki waendelee kudumu kwenye mahusiano yao. Lakini watu kwa sababu ya chuki na wivu wanakuwa wanahisi kama vile anafaidi kitu fulani hivi Tanasha Donna Oketch. Muombeeni tu kwamba yeye akapata. Sasa nataka labda Tanasha yabaki single. Abaki single ndo mjue kwamba hana soko. Wanasema kwamba Oma amemu unfollow girl wake. Kwa hiyo mimi nahisi watakuwa na mahusiano. Okay, wanasema kwamba Omah Lay kashamu unfollow yule mwanamke wake. Kwa hiyo anahisi watakuwa na mahusiano kwa sasa. Wanasema kwamba leo tupo mbele, tupo mbele mbele. Wanasema kwamba Oma thinks she is cheating on him. There are video of her and the other guys, kwamba Omah Lay anahisi kama vile huyu mwanamke anakuwa anamcheat kwa sababu kuna video ambayo inamuonyesha huyu mwanamke akiwa na mwanaume mwingine. Wanasema kwamba Omah Lay aliweza kuonekana Juba, halafu ni kuolekeana, usiwaachie mwenzako kutu. Sijui ana maana gani. Wanasema kwamba Omah Lay ameshamblock mke wake. Kwa hiyo nahisi sasa hivi Watakuwa na deti na huyu anayetajwa, kwamba OMAH LAY kashafikia mpaka hatua ya kumblock mpenzi wake ambaye alikuwa naye, ambao TEAM ZARI alianza kuiposti video zake tofauti tofauti na kusema kwamba itawezekana kabisa sasa hivi wanaweza kawa wanadeti na Tanasha Donna Oketch kama watu wanavyosema, lakini sio mbaya, sio mbaya kwa sababu Tanasha ni mzuri, OMAH LAY pia ni mshikaji ambaye pia muonekano upo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kusababisha Tanasha akaacha kuwa na nini na OMAH LAY. Kama ni masuala ya mahusiano, Tanasha pia alikuwa kwa Diamond ameachana. Kwa hiyo OMAH LAY naye akimwacha mke wake, mpenzi wake akamchukua Tanasha, fresh tu anatengeneza kapo inakuwa ni kapo kweli. Kwa hiyo TEAM ZARI, punguzeni majungu na fitina. Amesema kwamba nani amesema huyu ameachwa. Huyu mwingine anasema kwamba eti wameachana na huyu alimchiti OMAH LAY, ndio maana tunamuona Silva kuna Tanasha. Okay, anasema kwamba wameachana na huyu mwanamke wake kwa sababu mwanamke inasemekana alimchiti OMAH LAY, ndio maana OMAH LAY ameamua kupiga chini, ameamua ku move on. Ameamua kumtafuta Tanasha kutokea 254 nchini Kenya. Jambo zuri by the way. Mimi nampongeza sana kama ni kweli, tuone itafikia wapi, kwa sababu Tanasha kipindi cha nyuma aliweza kuuliza maswali kwamba Tanasha asiwe na date na mtu yoyote labda kwenye mahusiano. Tanasha alijibu kwamba kuna mwanaume ambaye ameshaanza kuflow kutokea kichwani anatambaa kuelekea kwenye moyo, kwa hiyo huenda soon ikaja kuwa kwenye mahusiano, na hakuweza kumtaja ni nani. Huenda ndo huyu mwamba OMAH LAY amepata bahati ya kuwa naye, hatujui. Kwa tunasubiria one day kama Mungu akimbariki Tanasha akaamua akawiwa kutupostia akatuonyesha kwamba ndo mpenzi wangu rasmi, tutajua pia. Na nadhani watu wenye roho mbaya ndo mtapata ma BP. Mimi nasubiri sana hiyo siku Tanasha aamue kumposti mpenzi wake, aidha ni OMAH LAY au ni mtu yoyote ambaye hata sisi hatumfahamu, kwa sababu anakwambia DMs ni nyingi sana, bwana msumbua, tunakutaka Tanasha, nakupenda Tanasha. Wanaume ni wengi ambao wanamtongoza Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu ni mzuri pia. Sijui una maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu hayo, baadaye tutatokea kengele, pia kengele iguse mara moja, maana kuna kumetani on notification. Sisi tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata taarifa yetu. Kwa usisahau kulike pia na comments ili tuende sambamba. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.